Maisha ya Mama Chris yaliendelea bila ya mwanaye Chris. Watu wanakuambia ni jeshi la mtu mmoja. Haikuwa rahisi kwa Mama Chris kumsahau mwanaye, ila alipiga moyo konde na kuamua kuendelea na maisha, kwani siku zote maisha lazima yaendelee. Haijalishi umekumbwa na nini, haijalishi umepatwa na nini, ilhali tu upo na uwezo wa kupumua, inabidi ukubali na kuyaacha maisha mengine yaendelee. Hivi ndivyo alivyofanya Mama Chris. Ingawa kiuhalisia hakumsahau mwanaye, kwani alikuwa akimkumbuka sana, alikuwa akimtaja katika stori mbalimbali anapopiga na marafiki zake. Hawezi kupiga stori mwanzo mwisho bila kumtaja mwanaye. Si kumtaja tu, haziwezi zikapita siku tatu au wiki nzima akalala usingizi na kuamka asubuhi bila ya kumuota mwanaye. Hii ilikuwa ni kama kawaida kwake sasa. Alizoea, aliona aishi kama ni maisha ya mazoea. Mama Chris alikuwa mpweke, lakini aliishi kikomando. Alijitosa na yeye akaamua liwalo na liwe. Alifungua biashara yake ya kigenge, akaanza kuuza mboga mbalimbali, mboga za majani, bamia, kama ilivyo vigenge vingine huko mtaani mnavyoona. Ndio Mama Chris alivyoamua kuishi maisha ya hivyo, angalau aweze kujipatia chochote kitu, akifahamu kwamba kwa sasa ni yeye na tumbo lake, tumbo lake na yeye. Hana mume, hana mtoto, amebaki peke yake, hana wa kumwangalia. Mama Chris alikuwa akitia huruma sana.